Langu jina naitwa MC Aisha Mbegu. Ukiniita Sauti ya Ninga wanafurahi zaidi. Leo naomba nizungumze na mwali wangu, mwali ambaye yeye kitu kuingia bafuni kuoga inakuwa shida. Mtoto wa kike kwa maumbile ambayo tumeumbiwa, kiukweli tunahitajika hata kwa siku uoge mara mbili, lakini kuna mwali bwana, yeye ukimwambia habari za kuoga ni kama vile umemwekea kisu kwenye shingo. Alafu huyu si binti, labda tuseme ni binti ambaye anachipukia, hapana, ni mwanamwali kabisa ambaye tayari yupo kwenye ndoa yake na anaishi na mume, lakini kuoga kwake mtihani. Mwali ukimwambia swala la kuoga ataingia atatoka, ataingia atatoka, utasema mama mwali basi tena anacheza ukilume, kumbe ni mwali anaogopa kuoga. Hivi mtoto wa kike kwa nini usioge? Kama umebanwa na kazi, inawezekana pia mchana ukakosa muda wa kuoga, hususan sehemu ambazo zenye joto. Na hii haijalishi sehemu yenye joto, kwa sababu maumbile yetu watoto wa kike tulivyo tu tuna joto la asili, na kwenye joto la asili mnajua maumbile yetu jinsi yalivyo. Kwa maana hiyo unahitajika uoge at least mara mbili kwa siku. Lakini kuna wali ni wachafu, mwali hataki kuoga, mwali anaenda tu, anaenda anavua nguo na miguu na mikono, anaingia kitandani kulala. Huyu anayefanya hivi pengine ni mwanamali na mwanamwali na ana mume. Wanaume wengine kuongea hawawezi. Anachokifanya wewe una uchafu wako, basi ndio utakapoanza kumwona mumeo anabadilika. Oh, mimi mume wangu siku hizi anabadilika, mume wangu atachelewa kurudi. Mchafu bibi, mchafu, unanuka. Nani atakayekubali mwanamke mchafu? Tunawafunza kila siku kwenye Kitchen Party mama, kwenye single party tunazungumza ninyi. Hakuna kitu kizuri katika ndoa hususan kwa mwanamke kama swala la usafi. Na usafi sio nyumba yako tu ufanye hivi ufanye hivi, anzia na mwili wako. Na kwenye usafi mnajua ni nini tunachohitajika kufanya kwenye mwili, lakini leo nazungumza na wewe mwali wangu kuhusiana na kuoga. Oga mara mbili kwa siku. Oga zako asubuhi, unaendelea na shughuli zako. Pengine umeenda kazini kama wengine saizi mtu anaweza kaa kazini kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Hawezi tena kurudi mchana kusema niende nyumbani kaoge. Basi hata ukirudi ile jioni au usiku, fanya shughuli zako, maliza, oga ndio uingie kitandani. Kuna wali wanahisi maji kama vile anawachoma. Mwali hataki kuoga. Mwali ukimwambia kaoga atasema kama vile umemwekea pilipili kisoso kwenye macho, anavotatarika. Anaogopa tu kuoga. Kwani maji yanawasumbua nini? Mwisho wa siku mnaanza kulia na mito kitandani, oh mimi mume wangu vikapanda vikashuka, kwa sababu ya uchafu wako. Hakuna mwanaume anayependa mwanamke mchafu abadan asilan. Kila mwanaume anahitaji mwanamke ambaye ni msafi. Na katika maumbile yetu ukiwa mchafu hutaki kuoga basi ni shida. Mtoto hutaki kuoga, unanuka majana wewe, majuzi wewe, mamwaka jana wewe. Mtu unakuwa na harufu tatu inahusiana nini? Mtoto wa kike unakuwa na harufu tatu, ng'onda wewe, papapungu wewe, hizo harufu zote unanuka wewe mtoto wa kike. Iwe mtoto wa kike kweli? Mbona mnatunatiana aibu mitaani? Kwani maji ukiingia bafuni ukioga maji yako kuna shida gani? Sasa hiyo tisa, huyu huyu mwali tunamlazimisha akaoga, ataingia bafuni ataoga. Mama dakika mbili mwali uko nje katoka. Umejisugua saa ngapi mtoto wa kike wewe? Unaingia tu ta, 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 umetoka. Ukitoka mama unateleza kama kambare. Ukiguswa hivi unateleza kama samaki mbichi, eti ndo nimetoka kuoga. Ukimwangalia sasa kwenye shingo alama alama zimemtoka, utasema alama ni ya Tanzania. Kweli mtoto wa kike unaogopa kuoga. Tunaambiwa siku zote mtoto wa kike mwema ni yule mtoto ambaye anaoga vizuri. Na kuoga sio lazima uoge pake perfume, sijui manukato, sijui nini na nini, hapana. Lakini unaonekana ni mtoto wa kike msafi, umeoga. Lakini kuna watoto wa kike wanaogopa kuoga, maji wanaona kama baba mkwe. Ukimwambia kaoga utasema vile umempeleka kituo cha polisi. Jamani, tubadilike. Mwali wangu badilika. Utakuja unasema oh, mimi sina bahati, sijui sina nini. Bahati ipi ndugu yangu? Kwa uchafu huo utakuwa na bahati gani? Mwanaume anakutaka leo, kesho akikutana na hali aliyokutana nayo unafikiri atarudi? Utafikiri atarudi? Mwali wangu, hakikisha unaoga. Hebu achana na hizo harufu za ajabu ajabu. Mtoto wa kike unapita utafikiri vile kapita ng'onda. Sasa mama, mtu mwanamke wa hivyo mkute sasa ndo ananyonyesha. Toba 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 toba. Ukipishana naye una kinywa cha karibu unatapika. Kuna mwanamke akinyonyesha basi imekuwa shida, lakini kuna wengine ananyonyesha hata hawana shida. Unamkuta mtoto wa kike msafi, kaoga zake, anajua kabisa mimi kwamba nanyonyesha muda mwingi maziwa saa nyingine anatoka tu anajaa sana, mtoto hataki kunyonya. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi nanuka maziwa. Kwa hiyo ili niepukane na hii swala kunuka maziwa, inabidi niwe naoga mara kwa mara, umeelewa? Lakini mwingine tena sasa muda wa kuoga hana na ananyonyesha. Sasa mama, ingia ndani kwake, utasema humu ndani kafa panya au kuna nini? Kumbe mwali mchafu. Mtu ananyonyesha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Oh, niko busy na kazi za mtoto. Si, hata huyo mtoto mwenyewe anamnyonyesha uchafu ndugu yangu. Mwisho wa siku mtoto anaanza tumbo la kuhara. Oh, wamenirogea mwanangu. Akurogee nani ndugu yangu? Umejiroga mwenyewe na uchafu wako. Unajiroga mwenyewe mchafu. Mama ujoge tangu asubuhi na mtoto akicheza akilia akilia dakika mbili, njoo nyonye, unampaziwa lile lile chafu ambalo hujaoga tangu jana. Ukitoka hapo sasa pengine uko kuoga kwenyewe umejifanya chwa chwa chwa, umeingia kitandani kulala. Siku ya kwanza mume hajarudi, siku ya pili mume hajarudi. Jamani, mimi mume wangu kaziona kwa sababu eti mimi nanyonyesha. Saa nyingine wanaume tunawasingizia. Tunasema oh, mume wangu ananikimbia eti baada ya mimi kuna nimejifungua nanyonyesha, mwanaume ananikimbia. Hakuna, wanaume wengine wanaogopa kusema mke wangu wewe mchafu. Anaona ya nini? Hebu niende zangu mimi nikatafuta walio wasafi. Lakini hata kama unanyonyesha ukijiweka msafi, na mwanaume naye atakuheshimu. Lakini wanaume wanakimbia hizi kero Majumbani za uchafu. Msitafute mchawi, wachawi nyewe wenyewe hamuogi, na hata kama mkioga hamuogi vizuri. Mwali huogi, mwali unanuka majuzi, mwali unanuka mwaka jana, mwali unanuka mwaka huu. Harufu zote tatu ni za kwako wewe kweli, we mtoto wa kike. Alafu unasema mimi nilichezwa. Ulichezwa, ulichopekwa? Kuna kuchezwa na kuchopeka, shoga yangu. Mimi nilichezwa, mimi sijui ngoma ngapi, sijui nilivyoingia kwenye kitchen party nikafundwa. Wewe ulifundwa wewe? Mwali alofundwa anakuwa hivyo. Mwali alofundwa mchafu, mwali alofundwa nyumba yake haitamaniki, mwali alofundwa haujui maji yanayofananaje kuanzia asubuhi mpaka kuanzia alfajiri mpaka magharibi, mwali hujaoga. Afu eti mimi nimechezwa, mimi sijui nini. Kuchezwa nafikiri kazi ndogo. Mtoto wa kike unatakiwa uwe msafi, sio kutwa basi umekaa sura imekupalama na kwambia upo upo tu, hueleweki, midole imekuchichamaa kama tangawizi, yani hueleweki, unaenda mbele unarudi nyuma, haieleweki, yani upo upo tu. Tena sasa ndio uko mtaani, ndio uko uswahilini kwetu, kutwa uko na kanga yako ya mabega. Kweli mtoto wa kike ndo anavyokuwa hivyo. Alafu mwingine pengine hajaolewa kazalishiwa nyumbani, lakini kwa ule uchafu sasa, nani atakayekutaka? Mwisho wa siku mimi wameniroga, siolewi, sijui akuroge nani? Ndugu yangu, umejiroga mwenyewe na uchafu wako. Hebu badilika, kuwa msafi, kuwa smart, afu uone kama waume hawatojitokeza. Watu wanakimbia wanawake wachafu. Hapo tu anakuona upo kwenu mchafu hivyo. Je, akikuwa akikuweka ndani na ana chumba kimoja, iko chumba si ndio itageuka kama dustbin. Mbadilike, mbadilike mwali wangu, nataka muwe wasafi. Badilikeni, usmart nao. Unaambiwa siku zote umaridadi uficha umaskini. Unapokuwa smart hata mtu mwingine anakuogopa. Kwa mfano mtoto mwanamwali uko nyumbani hujaolewa, si ndio? Unajiweka msafi muda wote. Hata mwanaume atakaye kuja kukufuata wewe atakuja ni mwanaume wa maana, lakini ukiendelea kujiweka kama nini, watakaokuja ni wale wale mbugila mbugila. So nakuona ndo hadhi yako mnaofanana nao, umeelewa? Lakini unapojiweka smart unapata pia na mtu wa maana. Mwisho siku anatangaza ndoa, unaolewa. Lakini kila siku wewe habajana habajuzi ndo utapata hao hao wachafu wenzio. Mimi naomba nimalizie hapo mwanamwali wangu, sina la ziada. Langu jina naitwa MC Aisha Mbegu. Ukiniita sauti ya Ninga huwa nafurahi zaidi. Napatikana Njombe, Facebook ingia angalia tu MC Aisha Mbegu, una chochote niulize nitakujibu. Lakini kule Instagram andika tu Aisha Mbegu TZ utanikuta. Nawapenda sana, endelea kusikiliza Mama Mia ya EastAfricaRadio. Thank you.